وسلم على عبده ورسوله النبي الأمين سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نعم.
Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutoka katika kundi la watu hao, Allahumma amin.
قبل أن ننطلق إن شاء الله نراجع قليل ثم نكمل ما تيسر أو نضيف ما تيسر.
Kabla ya kuendelea kusoma hadithi zetu ndani ya kitabu chetu Bulughul Maram, tutafanya murajaa kidogo kwa yale ambayo yaliyopita, kisha tuendeleze hadithi zitakazofuata.
طيب، النقطة الأولى نحن تحدثنا عن البيع، تعريف البيع، وأن هناك مترادفات البيع والشراء.
طيب، nukta ya kwanza ambayo tuliyozungumzia katika siku ya jana ilikuwa ni kunako masala ya kwanza ya kuarifia ama kutambua ni nini maana ya bai'i katika lugha ya Kiarabu. Ukisema bai'i unakusudia maana yake nini? Kaona ya kwamba sawa ukisema baa au ishtara yote inakuja kwa maana moja ambayo inakusudia nini? Biashara.
ثم أضفنا قضية اللي هو أو مسألة شروط البيع. استمر.
Kisha tukawa wenye kuchukua nukta ya pili ambayo ni sharti za biashara yenyewe hiyo ambayo tunayoikusudia kwa kuisoma.
شروط البيع.
Sharti za bai'i yenyewe hiyo biashara yenyewe.
ذكرنا 7 شروط على ما أذكر.
Tumetaja sharti 7 kwa yale ambayo tuliyoweza kuyataja.
ثم أضفنا قضية أركان البيع.
Kisha tukawa wenye kutaja vile vile nguzo za nini za hiyo biashara yenyewe.
انتبهوا معنا شوية، هيجيب الورق إن شاء الله.
Karatasi zitakujieni inshallah. Tuzingatie kisawasawa sababu tunaenda na muda na muda wetu ni mfinyo baina magharibi na isha.
ثم بدأنا في الأحاديث.
Kisha tukaanza kuzisoma hadithi.
من الأحكام التي بيناها.
Miongoni katika hukumu ambazo tulizozibainisha.
أولا المطلوب للمسلم أن يكون طعامه طيب، طيب الطعام.
Katika yale ambayo tuliweza kubainisha ni kwamba kwa Muislamu linalotakikana juu yake ni yeye chakula chake anachokila kiwe ni chakula ambacho kilichokuwa kizuri au kisafi.
النقطة الثانية مشروعية العمل، أن في الإسلام يشرع الإنسان أن يتكسب ويعمل.
Sheikh Ismail, fanya haraka haraka.
نعم.
طيب.
يشرع العمل، يعني كون الإنسان يعمل ويتكسب هذا من الشرع والدين.
Jambo lingine ambalo linalofuata tukawa tumezungumzia kwalo ni kuhusikana na masala ya kwamba sheria ya Uislamu imetuwekea jukumu la watu kuwajibika, yani kufanya kazi, kwamba hili ni jambo ambalo sheria imeliweka.
ثم ثالثا مشروعية البيع، البيع والشراء من الشرع.
Kisha jambo lingine kwamba sheria vile vile ikatuhimiza na ikatuwekea kwamba kuweza kwa nini kuuza na kununua.
ثم رابعا يعني المسلم ينبغي له قبل أن يبيع ويشتري يسأل ويتعلم من خلال السؤال.
Vile vile tukazungumzia kuna kwa masala mengine ya kwamba Muislamu kabla ya yeye kutekeleza hizi biashara ni juu lake kwa nini kuuliza, sawa, aulize juu ya biashara yenyewe ambayo anayoshughulika kwayo, kununua ama kuuza vile vile.
هذه الأمور الأربع في الحديث الأول.
Haya ni mambo manne ambayo tuliyosoma katika hadithi ya kwanza.
في الحديث الثاني
Katika hadithi ya pili
بين النبي صلى الله عليه وسلم أن هناك 4 محرم على الإنسان أن يبيع ويشتري.
Tukazungumzia kunako hadithi ya pili kwamba Mtume katubainishia yako mambo manne ambayo ni haramu kwa Muislamu kuuza au kununua kwa hayo mambo manne.
الخمر والميت والخنزير والأصنام.
Pombe, nyamafu, masanamu, vile vile na nguruwe.
القضية الثانية في الحديث الثاني
Katika hadithi hiyo ya pili, jambo lingine la pili tukalolisoma kwalo,
المحرم كله حرام سواء كان حي أو ميت، حرام حرام.
kwamba lililokuwa haramu ni la haramu, kwamba litakuwa lipo hai au litakuwa lishakufa.
لا نفرق بين العظم والشحم والدم وغيره.
Hatusi wenye kutofautisha baina ya kwamba mifupa yake, sijui damu zake, sijui nini, la.
ثالثا حرمة التحايل.
Vile vile tukabainisha uharamu wa watu kuweza kuwa na nini, kuweza kuwa na ujanja ujanja katika masala kama haya.
التحايل، يعني مرات اليهود تحايل على الحكم الشرعي هنا.
Ya hapa tunakusudia ule ujanja ambao Mayahudi walikuwa wakiutumia katika nini, katika mambo ya kibiashara au katika miamala tofauti.
فاليهود أذابوا هذا الشحم وباعوه زيتا، فقالوا هم باعوه زيت لم يبيعوه شحم.
Yani hawa Mayahudi kama tulivyosoma katika hadithi, wao wakafanyeje? Walichokitekeleza ni kipi? Wakawa wenye kubadili badala ya kile ambacho Mtume alichokataza kwamba wasio wenye kuuza yale mafuta namna gani, angalia yagandana, wao wakayachukua wakayaweka kwenye moto, kisha baadaye yakaja kuwa mafuta haya ya maji ambayo tunayozoea kwayo.
الحمد لله. طيب، النقطة الرابعة في هذا الحديث
Jambo la nne katika hadithi hii tuliyosoma,
التحايل من صفات اليهود. المسلم ما يتحايل على الشرع والدين، حرام حرام، ما يتحايل، يبحث له طريق يحلل الحرام هذا.
kwamba Muislamu ni juu lake kuwa na tahadhari sana kunako masala ya kuleta ujanja ujanja katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haram ni haram, hii ni halali ni halali. Kwa hiyo miongoni katika sifa za Mayahudi ni wao ni wenye kufanya nini? Wenye kufanya mambo ya ujanja ujanja.
حرم الإسلام على اليهود، حرم الله عز وجل عليهم الصيد يوم السبت،
Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaharamishia Mayahudi kuweza kuwinda siku ya Jumamosi.
فكانت السمك لا تخرج إلا يوم السبت،
Wao wakawa hawa, yani kwenda kuvua au kuwinda, yani samaki azidi isipokuwa siku ya Jumamosi.
فتحايلوا على الشرع،
Wakawa wenye kufanya nini? Wenye kufanya ujanja kwa yale makatazo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
أصبحوا يضعون الشباك يوم ماذا؟ يوم الجمعة، ويرفعون يوم أي إنه ما اصطاد يوم السبت. هذا تحايل.
Asema kwamba hawa Mayahudi wakawa ni wenye kufanya ujanja. Ujanja gani upo waliotekeleza? Wakawa wenye kuchukua ile mwavu wao ile yani ya kurowea kwayo, wanaiweka siku ya Ijumaa, kwa sababu kwamba sisi tunaiweka Ijumaa, kisha wanakuja kuiondoa siku gani? Ya Ijumaa pili. Bimaana ujanja ili waweze kupata zile samaki, kwa sababu kwamba sisi hatukuroa ile siku ya Jumamosi ambayo ametukataza kwayo.
فلعنهم الله
Allah Subhanahu wa Ta'ala akawalaani,
وجعل منهم القردة والخنازير.
akajalia miongoni mwao kuwa wengine ni nini, ni wasema aje kwa lugha yetu kikia au tuseme nyanyi, vile vile akajalia miongoni mwao kuwa kama nguruwe.
فالآن بعض المسلمون يتحايلون على الشرع،
Baadhi katika Waislamu katika zama zetu hufanya ujanja ujanja katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ربما سمى المحرم بغير اسمه.
Akachukua haramu, hii ni haramu, lakini anaipendezeshea, anaitengenezea jina tofauti na jina la ambalo yukoonekana kwamba ni haramu.
في الحديث الثالث
Katika hadithi ya tatu
بينا أن البائع والمشتري إذا اختلفا
tukabainisha na kusoma kwamba pindi ambapo mwenye kuuza na mwenye kununua watakapotofautiana,
فالقول قول رب السلعة
basi hukumu ambayo itakayohukumu na kauli itakayoichukua ni kauli ya yule ambaye ni mwenye biashara, au waache yote, wayaachie yapite yote.
أو يتركه. في الحديث الرابع بين النبي صلى الله عليه وسلم
Hadithi ya nne, Mtume salama akatubainishia
ثلاثة مكاسب محرمة.
mambo matatu au mapato aina tatu, kazi aina tatu ambazo mtu azitekeleza, yale mapato anayoyapata kwamba hizi ni kazi za haramu au mapato ya haramu.
كسب، ثمن الكلب لا يبيع ولا يشتري،
Yani mtu ambaye anaye mbwa wake anayemuuza, ile thamani anaipata ni haramu, usimuuzi wala usimnunui.
ومهر البغي،
Vile vile na ile pesa ambayo anaipata nani? Malaya, yani kwa kazi yake anaifanya ile malaya, ile pesa anaipata ni haramu, siwe mwenye kuitoa kwako ni haramu kuitoa, na yule malaya ambaye anaichukua ile pesa kwa sababu ya kuweza kumtumia na yeye nini ni haramu.
كذلك حلوان الكاهن،
Vile vile na ile ambayo ni pesa mtu anayompa yule kuhani, sawa, akusudia hapana padri au pastor, la, yule ambaye ni nani? Ni mpiga ramli.
فهذا كله كسب محرم،
Haya yote ni katika mapato ambayo mtu anayoyapata ama kuyatoa ni katika mapato ya haramu.
تبيع أي شيء إلا هذه الأشياء.
Uza yoyote unayotaka, wala usifanye biashara na mambo kama haya.
في الحديث الخامس
Katika hadithi nyingine ya tano
ذكرنا من المسائل
tukataja miongoni katika masala
الاشتراط في البيع. أحيانا يمكن أن تشترط في البيع، ها؟ فقال اشترطت حملانه إلى أهله جابر رضي الله عنه.
ambaye kwamba sheria kwamba ikaturuhusu watu kuweza kupeana sharti katika biashara ambazo watakazokuwa wakitekeleza baina yao.
وفي الإسلام يجوز أن تشتري الشرط ما لم يكون الشرط مخالف للشرع.
Hivyo sheria ikatuhalalishia kwamba ni lazima, hakuna ubaya watu kuwekeana sharti medama hiyo sharti itakuwa si yenye kuharamisha kilichokuwa cha halali.
كذلك من المسائل التي مر معنا
Miongoni katika yale ambayo yaliyopita tukayasoma kwayo,
جواز الشراء، تكون تشتري من أمير، من أي شخص، ما في إشكال، ها؟ ممكن تبيع لأمير، تشتري من أمير، ما في إشكال في الأمر ده.
kwamba mtu hakuna ubaya endapo utafanya biashara, utaamiliana na ukauza ukanunua kwa mtu ambaye ni kiongozi, amiri au tuseme rais, hakuna tatizo, hakuna makosa katika hilo.
كذلك من الأحكام التي مر معنا
Miongoni vile vile katika ahkam au katika hukumu ambazo tulizosoma za kisheria,
الإحسان في القضاء.
vile vile kuwa wema, mtu kufanya wema pindi ambapo unapolipa deni.
فالنبي صلى الله عليه وسلم اشترى الناقة
Mtume salama alinunua yule ngamia
وأعطى صاحب الناقة الأموال
na akampa mwenye ile ngamia, akampa pesa yake, anakusudia ni Jabir kama tulivyosoma kwenye hadithi.
ورد له الجمل.
Mtume salama akaambia, chukua pesa yako na ngamia wako mchukue.
فنحسن في القضاء.
Hivyo basi tuwe wema katika kulipa madeni, yani deni unalilipa na unazidisha wema, kuwa wema katika kulipa deni hivi, unalipa deni na unazidisha chochote katika kulipa deni.
لو أخذت من زميلك قلم كتبت به
Lau kwamba utachukua kwa rafiki yako kalamu ukamwambia niazime kalamu niweze kuandika,
ترجي له قلم جديد،
uweze kumrejeshea umeshaimaliza au umeitumia, ununulie kalamu ya mpya umpe.
ممكن؟
Inawezekana hilo?
نعم. وإذا أخذت خروف للسماية تسمية المولود من شخص
Ukichukua labda kondoo, sawa, ukachukua kondoo kwa mtu ambia hata ije kwangu kwa sababu yani ina mimba na nini au ni imenona kabisa, mambo kama hayo,
ترد واحد أسمن.
basi mrejeshee kondoo vile vile alikuwa amenona zaidi.
من الأحكام كذلك ما ذكرنا أمس
Miongoni katika hukumu tulizozisoma katika siku ya jana,
حسن القدوة في البيع والشراء. قدوتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعل هذا مع جابر نقتدي به في هذا.
kuwa vigezo vyema katika masala ya sisi kuuza na kununua, tuige kama alivyofanya Mtume sallallahu kwa Jabir. Mtume alikuwa kigezo chema, akamtendea wema na akamlipa kwa wema. Yani tuwe vigezo vyema kwa biashara au kwa miamala atakayokuwa tukiitekeleza.
كم مسألة الآن ذكرنا؟
Tumetaja masala ngapi? Naam,
ما أحد كتب.
hakuna hata mmoja aliandika. Naam, akhir hadith.
نحن ذكرنا أمس 5 أحاديث، الآن ذكرت جملة الأحكام مع بعض، الأول الثاني الثالث كيف
Ambia kuanzia hadithi ya kwanza hadithi ya tano
كل الأحكام كم؟
zote tumetaja hukumu ngapi? Ina maana karatasi tunawapa tu, mnatizama jamani, hamuandiki hata chochote.
يكتب هنا هنا،
Andika huku nyuma ya karatasi huku. Andika, sio karatasi unaichukua. Kama hujui kusoma Kiarabu, mtu pia anayejua kusoma Kiarabu. Sawa? Sio tu print karatasi pesa iendee bure na wewe hakuna faida. Faida hii karatasi tumeleta kwa sababu gani? Ili uandike. Elimu ni kile ambacho unaandika ikabaki hapa, utahifadhi, kesho utasikia ushasahau. Wanakuja wanazungumza hapa, Sheikh analeta darasa lingine la Bulughul Maram, kumbe ni vile vile ushagasoma tena. Ushasahau kwa sababu gani? Hukuandika. Kwa hiyo chukua karatasi, una uwezo wa kusoma na una uwezo wa kufanya nini, wa kunukulu hizi faida.
اكتب شيء. العلم هذا مثل الفلوس
Ambia elimu hii ni mfano wa pesa.
وأغلى من الدولار هو.
Yani yenye thamani zaidi kuliko hata dolari.
إذا شخص أعطاك فلوس، لو شخص أعطاك فلوس
Yani mtu mfano akikupa pesa, yani ukaziacha hapa pesa kwenye juu ya meza ukajendea zako, utazikuta hizi pesa ziko hapo?
تركته هنا وذهبت، ستجده؟
Hapana, hamna.
Ha? Haiwezekani.
لازم تجمعه
Lazima uzikusanye, uziweke sehemu maalum na uzihifadhi.
وتحفظه، ولا تنسوا العلم أغلى من الأموال هذه.
Lakini usisahau ya kwamba elimu jameni ni yenye thamani zaidi kuliko hizi pesa.
تجمع شوية شوية،
Elimu hii unakusanya kamoja kamoja, masala moja.
100 moja، 200، القهومبي، سيكون فلوس كثير
Hivyo ukikusanya hivi utaona umepata pesa nyingi, umekusanya nyingi.
هكذا.
Na hivyo ndivyo ilivyo elimu.
آية، حديث moja، حديث mbili، سيكون علم كثير بعد مدة يعني.
Yani elimu usifikiria kwamba sio mpaka wewe usome, ni ile darsa limoja umefaidika, unanukulu faida, umeinukulu sehemu maalum. Kesho tena aya umesoma pata maana yake. Hivyo ndio elimu inavyo unakusanyika. Msifikiri kwamba elimu ni mpaka kwenda Saudia jameni, la, elimu hata hapa kuna elimu, lakini wapi wenye kutanabai na kuzingatia hili?
لكن لو تجمع 5000 في هذا اليوم
Lakini mfano Sheikh anasema mtu ukikusanya franga 5,000 siku ya leo,
تتركه يأخذه اللص وكذا وكذا،
au kaziacha leo, au mwizi akaziiba akaipeleka,
ثم بعد 5 أيام تجمع 10,000 ثم تتركه
lakini baada ya siku 5 unakusanya tena franga 10,000 na unaziacha tena hapa.
بعد سنتين لا تجد ولا فرنك واحد.
Baada ya miaka miwili hauwezi kukutana hata senti moja hapa.
صحيح؟
Ni kweli au ni uongo?
لكن لو تجمع 5، 10، 15 سيجد كثير.
Lakini ukikusanya pesa kidogo kidogo, unazikusanya unaziweka, leo 500, kesho utakutana umekusanya pesa nyingi.
أنا الآن ذكرت 13 مسألة
Yani kuanzia Sheikh aliposema kaleta yani ikhtisari yale mtu yasoma jana, yani jana tulisoma masala 13.
غير المقدمة.
Yani achana na mukaddima kula masala ambayo ya hadithi tulisoma tumepata masala 13. Bi maana wewe ukizihifadhi vizuri unakuwa mufti wa kujibu masala ngapi? 13.
زائد الأسئلة التي كانت أمس بعد العشاء.
Achana masala ya tulikuwa tunauliza maswali tunajibia baada ya swala lishai kwa jana.
الطلاب أذكر يكتبون الدرس والأسئلة والأجوبة كله.
Yani elimu ni kwamba unaposoma masala yote andika. Kama unaona itakupita sajili hapa, baadaye nenda ukasikilize nukuru ile masala iweke, weka biikhtisar. Sheikh amezungumzia kwenye hadithi kuna faida hii. Kwa uchache tu resume, andika kivyako, kae daftari lako nyumbani, sawa? Kisha baadaye ukusanya ile masala, unaenda unayarejelea, unaenda unarejelea, utaona umepata masala nyingi tofauti.
هذا الكتاب
Ambia mfano hichi kitabu hapa,
هو دفتر، يعني زي دفتر هو،
ambia ni sawa sawa na hii daftari uko nalo hapa.
بس طبع، بس هذا مطبوع بس.
Yani hichi kitabu hichi hapa, yani mfano hichi kitabu ni sharhi ya Bulughul Maram ya Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah. Ni darsa alikuwa anatoa, sio kwamba aliandika, la, ni darsa alikuwa anatoa, kisha yale maneno yake ndio yakatolewa kwenye sauti, yakaletwa kwenye maandiko, mpaka kuja hichi kitabu hapa.
هكذا العلم.
Hivi ndivyo ilivyo elimu jameni.
فنجتهد إن شاء الله.
Kwa hiyo tuwe na jitihada, si ndio? Inshallah.
أنا ذكرت في المقدمة 3 مسائل
Ambia kwenye mukaddima tulizungumzia masala tatu.
وهذه 13.
Na hii tumezungumzia hapa hizi hadithi tano zote masala 13.
الجملة
Zote zinakuwa idadi ya masala ngapi?
16.
16.
واضح الصورة هذه؟
Imeeleweka sawa sawa?
ستجدونها في التسجيل إن شاء الله.
Inshallah mfuatilie wenye ambao wenye wako kwenye grupu la Sheikh au kwenye majumua mengine, wazo wakapata audio wakaipata masala yote.
طيب نبدأ حديث اليوم في الورقة عندك.
Tayib, tunaanza kusoma hadithi za leo.
موجود هنا لو ما قرأ شيء.
Basi ma kuna akhtatu fi naql alahadith. Tazameni hadithi kwa hiyo karatasi ya kwanza ni hadithi gani? Anzia wa an Jabir, sawa?
عن جابر، أي عنه عن جابر.
A'taqa rajulun, sawa?
أي
Haya, ni hadithi ya ngapi hiyo? Endelee tumsome, jana tumesoma hadithi ngapi? Hivi inakuwa hadithi ya 6.
6. أيوة.
Sawa.
طيب يقول جابر رضي الله عنه: أعتق رجل منا عبدا له على دبر لم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه، متفق عليه. دبر هذا الكلمة كلها دبر هذا. فأعتق رجل منا عبدا له على دبر. أصلا دبر هذه الكلمة، شوف لو في شخص عنده عبد في البيت، عبد معه، وقال لو أنا إن مت أنت حر، يعني ربط الحرية بوفاته، هذا يسمى دبر. لم يكن له مال غيره، ما عنده مال غير هذا العبد، هو مات أصبح هذا العبد مال تابع للميراث للتركة، فهو جعله عتق، لا ما بجوز هذا. فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم، قال يأتي به، يأتي هذا الرجل، ثم باعه صلى الله عليه وسلم، تابع للتركة.
فصح التركة هذه.
أيوة.
طيب hadithi hii المهم في طرفة هنا.
ما في إشكال، قل في طرفتي.
طيب Hadithi hii kwanza kuna faida ya kielimu tunaipata hapa, na faida nyingine ambayo ni mimi binafsi shekhe hakuizungumzia. Hii ni faida inaambatana na ambayo ina umuhimu wa mtu kuonesha kwamba yani أريد أبين لهم الطرفة هذه من كلمة الدبر. قد يفهم شخص غلط، وهذا من باب ماذا؟
أيوة أيوة
لا يقرأ الشخص بنفسه الكتاب.
صح. الله أكبر.
طيب، faida hii ni hii kwanza, faida kwanza ili ya inafurahisha kiasi fulani, sawa, kabla kusoma hadithi. Hadithi ya Jabir anasema kwamba tunasoma tafsiri yake, sawa. A'taqa rajulun minna, alimuacha mtu huru miongoni mwetu, sawa. Abdan, abdan tunaelewa maana yake mtumwa, si ndio? Lahu, huyu alikuwa ni mtumwa wake. An duburin, an duburin, Khalid, an duburin maana yake an duburin, duburin maana yake hauna karatasi, soma hadithi.
ما عنده ورقة هو؟
A'taqa rajulun minna 'abdan lahu an duburin, maana yake nini?
Wakati.
Unaona, yani maana ya neno dubur maana yake nini?
Maana yake kavukavu.
Aha, nyuma ya kitu, sawa. Lakini kuna maana nyingine ambayo tunaifahamu. Hii maana ndio nimetaka kusudia kabla ya kutafsiri hadithi. Faida hii dubur maana yake nini? Ni sehemu ya nyuma. Inaeleweka sawa sawa? Inaeleweka? Lakini hadithi, je, alimwacha mtu mtumwa wake sehemu za nyuma. Inaeleweka maana yake? Haieleweki? Eh? Hii ni faida nimetaka kuitoa kabla ya kufasiri hadithi maana yake sahihi. Faida ni hii, wewe kama mwanafunzi jihadhari na kujisomesha kitabu. Jihadhari na kufanya nini? Na kusomesha kitabu. Kitabu wewe hauko mwalimu, mtafute mwalimu, mtafute sheikh akusomeshe. Usije ukajiona umejua Kiarabu, la, unaweza ukajua Kiarabu lakini usifasiri maana yake sahihi. Inaeleweka sawa sawa? Kwa hiyo man kana shaykhuhu kitabuhu, yule ambaye shekhe wake atakuwa ni kitabu, basi makosa yake yatakuwa ni mengi kuliko nini? Mazuri ambayo anaweza kapatia. Imeeleweka sawa sawa? Hadhi turfa. Tayib, narji ila maana alhadith. Asa kwamba ataqa rajul, alimwacha mtu akamwacha mja wake nini? Yani akamwacha dubur. Maana ni hapa maksudio ni nini? Maana hapa inakusudiwa ni mtu anasema hivi, mimi nikifa na mja wake ule mtumwa wake, sawa, mimi nikifariki kuanzia leo huyu atakuwa ni nini? Uhuru. Umeeleweka sawa sawa?
تعيد
Aya.
المعنى ثاني.
طيب، عيد ممكن تشرح لهم.
لا لا لا، بس أعد الترجمة بس.
Aya, anasema Sheikh, ataqa rajulun min, alimwacha mtu nani? Mtumwa wake huru. Alipomwacha an duburin, an duburin maana huyu mtumwa kuacha kwake huru kumewekwa, kumeninginizwa kwa sababu pindi yani atakuwa huru pindi ambapo bosi wake huyu atakafanya nini? Atakapo fariki. Alipomwacha huru, lam yakun lahu malun ghairu. Mtume anasema kwamba huyu jamaa, huyu bosi huyu alipokufa mtumwa wake alikuwa na hana mali nyingine kinyume cha nani? Cha huyu mja wake. Kisha Mtume sallama akamuita yule mja wake, akafanya nini? Akamuuza.
باعه هكذا.
Mtume akafanya nini? Ba'ahu, bana akafanya nini? Akamuuza au akamuuzisha.
طيب، الحكم الذي نريده،
Tayib, hukumu katika hii masala ambayo tunaipata ni hapa ni ipi?
هذا التصرف لا يجوز.
Ambia mtu kutekeleza kitendo kama hichi haijuzu.
تشترط الحرية بالوفاة.
Kwamba mtu unakwamba sharti ya kwamba wewe utabaki kuwa huru pindi ambapo nitakapofariki.
الحكم الثاني
Hukumu ya pili,
أن العبد المملوك هو مال، هو مال.
kwamba mja ambaye anayemilikiwa, yule mtumwa anayemilikiwa, hii ni mali, anahesabiwa kwamba yenyewe ni mali.
الحكم الثالث
Hukumu ya tatu ambayo tunaipata humu,
حرام الإضرار في الوصية. يعني شخص عنده مال، واضح؟
naam,
قبل أن يموت يقول مال هذا كله تأخذه للمسجد، كله يذهب المسجد، لا يريد يترك لي الورثة شيء، لا يجوز هذا.
naam. Hukumu nyingine ni kwamba ni haram kwa mtu kuwadhuru warithi wake katika wasia ambao anaotoa. Mathalan, mtu ana pesa anasema mimi nikifa mali zangu zote, nyumba zangu zote nazitoa wakfu, zipelekeni ziwe ni za msikiti, sawa? Au mali zangu zote uzisheni, pesa yote utakayoipata pelekeni wapi? Msikitini. Haijuzu jambo kama hili.
رابعا،
Hukumu ya nne tunaipata
يجوز للوالي والحاكم يتصرف في أموال الرعية.
kwamba kiongozi sheria imemruhusu aweze kuwa na mamlaka Ya kutumia katika nini? Katika yale ambayo watawaliwa wake wanayoyamiliki.
واضح؟
Inaeleweka sawa sawa? Kiongozi. Naam.
ما واضح؟
Arja lahu.
نرجع له. النبي صلى الله عليه وسلم هنا ماذا فعل؟
Mtume Mtume صلى الله عليه وسلم alichokitekeleza katika hii hadithi ni kitu gani?
ماذا فعل هنا؟ أرجع العبد هذا.
Yani yule jamaa alimwambia mtumwa wangu huyu nikifa atakuwa nini? Huru, sawa?
رده.
Mtume akamrejesha yule mtumwa.
وباعه.
Kisha mtume akafanya nini? Akamuuzisha.
فلو في شخص من المسلمين
Yani lau kwamba atakuwa yoyote katika Waislamu
ضر أبناءه مثلا،
yani
ضرهم يعني وقع في ضرر، ظلم أبناءه.
يعني Mathalan mtu amemdhulumu mwanaye,
يمكن للأمير
yani kiongozi inawezekana kwake
يتصرف بالقوة في علاج هذه القضية.
Anaweza akaingilia kati kwa nguvu kwa min ajili ya kuweza kuweka kisawasawa jambo kama hili. Yani mzazi ambaye labda anamdhulumu mwanaye, kiongozi hapa ana nguvu ama ana uwezo wa kuingilia kati kwa min ajili ya kuweka sawa huyu mzazi atafanya nini? Kumdhulumu mwanaye.
يأتي
Imeeleweka sawa sawa?
شيئا فشيئا. يعني هو الولي في البيت، هو الولي في البيت.
Naam. Al-ahkam. ممكن تعيد الأحكام.
خامسا نكمل ثم ناتي.
Haya ya tano ili turejelee tena mwanzo tena kule.
أنا ما مكتوب عندي هنا.
Ambia shehe na yeye hajaziandika hapa, amezihifadhi tu yeye. Sawa?
ينتبهوا معنا عشان يساعدونا.
Yani anaweza akakurejelea yeye akaanzisha ya mwisho akarudi mtanabai ili mumkumbushe pia.
خامسا
Ambia hukumu ya tano tunaipata humu
العبد المملوك
kwamba mja au mtumwa ambaye anayemilikiwa kwamba inajuzu kwa mtu aweze akafanya nini?
يجوز بيعه،
Akamuuzisha au akamuuza.
ويجوز تشتريه،
Na vile vile hakuna ubaya mtu kumnunua mtumwa.
وهذا الآن ما موجود.
Lakini mtu, je, vipi kwa sasa kuna watumwa? Hakuna cha watumwa kwa sasa.
لكن إن شاء الله
Lakini insha Allah
لو دخلنا إسرائيل وفتحنا إسرائيل هذا،
lau kwamba Allah katujalia tukaingia katika nchi ya Israeli, yani Israeli huko,
وهذا أعطوه خمسة، هذا وجد خمسة،
na huyu akakutana watu watano wa Israeli kule, na huyu akapata watano wa saba huko kule, na wengine hivyo watu 10,
وهذا وجد خمسة سبعة، وهذا وجد 10، وآخر 50 من النساء،
mwingine naye akapata watu 50 katika wanawake.
هذه كلها ممتازة.
Yani akawamiliki hawa wote, haina tatizo.
نصيبك
Yani fungo lako yani unaweza kufanya nini?
يمكن تبيعه،
Ukaliuza, si ndio?
ويمكن تشتري من آخرين تزيد،
Na ukaununua kwa wengine, sawa, ukazidisha idadi yako vile vile.
واضح؟
Imeeleweka sawa sawa?
طيب الحكم الأول أنا ما كتبت.
هنا في سؤال، لما إسرائيل وليس مكان آخر؟
أين مكان آخر؟ ما أعرف أنا مكان آخر. كفار كذا كفار.
Ambia kwa nini muuliza swali? Kwa nini aseme Israeli akusema nchi sehemu zingine? Sawa? Ili mseni lazima apate faida. Kwa nini amezungumzia Israeli? Lima Israeli?
في مكان آخر كفار هكذا، كفار يقاتلون المسلمين، إسرائيل يقاتلون المسلمون الآن في جهاد موجود.
Ambia je, ndio anasema je, kuna sehemu nyingine unaifahamu ya kwamba kuna sehemu makafiri wanawaua Waislamu au kuna jihadi? Kuna sehemu nyingine? Kwa sasa ninapotambulika ni wapi? Israeli, si ndio? Bi maana Waislamu wakaingia pale wakawashika wale, tayari wamewateka nini? Nyara, wamekuwa kwao, watumwa kwao.
طيب الذين كتبوا يساعدونا.
Tayib, tuende haraka haraka. Walioandika jambo la kwanza, hukumu ya kwanza tunaipata ni ipi?
ها؟
Naam?
قل لهم بس.
Sema sana Sheikh. طيب يقول يجوز بيع العبد أو شراء العبد.
طيب قل.
Hii ni ya kwanza, sema hukumu katika tunaipata hapa faida kwamba inajuzu mtu kumuuza mtumwa au kufanya nini? Kumnunua. Sawa. Tayib, mwingine alete hukumu nyingine. Naam Sheikh Hamza.
ما في إشكال بدون ترتيب.
Hata sio zifuatane, المهم tano zienee.
الضرر في الوصية.
Aha, haijuzu kwa mtu kuwadhuru warithi wake kwa wasia ambao wanaotoa. Yani baada ya nini wasia unakuwa baada ya nini? Ya mtu kufariki. Hiyo ni hukumu ya pili. Naam, hukumu ya tatu. Bado hukumu tatu.
صحيح صحيح.
Al-abdu mal, Kwamba mtumwa huyu ni nani? Anahesabia kama na yeye ni mali, sawa? Yani ni thamani, unaweza kumuuza Ni yani yeye ni mfano wa mbuzi sana.
مثل أمبوز يعني.
Unaweza kununua mbuzi au ukaiuzisha vile vile. Naam, bado mbili.
الرابع. نعم الشيخ عيسى. طيب ما ذكر هذا الخامس؟
Hiyo imetajwa hiyo.
هذا الخامس ذكره هنا، البيع والشراء، يباع ويشترى. أيوة أحسنت أحسنت صحيح. الولي تصرف.
Haya, ingine tumepata faida kwamba kiongozi ana nini, sheria imemruhusu kuingilia kati baina ya mathalani mzazi ambaye anayemdhulumu mwanaye. Kiongozi ana sheria imemruhusu kuingilia kati ili kusawazisha mambo, kuweka sawa sawa.
ثم خامسا
Ya tano nayo, hukumu ya mwisho ya tano.
ها؟
Hukumu ya tano.
لا، قلنا بس هذا التصرف ما يجوز، هذا التصرف ما يجوز.
لا.
يعني كون إنسان ماذا؟ عنده عبد، ربط الحرية بماذا؟
Hukumu ya mwisho inaendana maana ya hadithi tuliyozungumzia kwamba haijuzu kwa mtu yani kuweka kwamba mja wake kwa nini? Yani kumweka kwamba huyu atakuwa huru pia fanya nini atakapokuwa amefariki, yani kuninginiza uhuru wake na kufariki kwa nani? Kwa huyo anayemiliki hiyo mtumwa. Imeweka sawa sawa?
ربط الحرية بالوفاة.
Yani mtu kufungamanisha baina ya mtumwa kuwa huru na yeye kufanya nini? Kufariki kwake. Bimaana nikifa utakuwa uko huru. Imeeleweka sawa? Ili alijuzu.
واضح؟
Imeeleweka sawa sawa kwa sasa? Imekuwa wazi.
الحديث الثاني سناتي بعدين إن شاء الله. أكتب السؤال لا تنساه. نمشي.
Naam, hadithi ya kufuata, hadithi ya hapo, hadithi ya ngapi?
الثاني
Ya pili ambayo ni hadithi ya saba.
طيب، عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها ورضي عنها أن فأرة وقعت في سمن، سمن معروف، سمن معروف، سمن المفوتة.
سمن،
طيب، فماتت فيه، مات الفأرة، ماتت داخل السمن هذا. فسئل النبي صلى الله عليه وسلم، سألوه عن هذه القضية عنها، فقال: ألقوها وما حولها، اخرجوا الفارة وما حولها من السمن وما حولها وكلوه. رواه البخاري. وزاد أحمد النسائي في سمن جامد.
نعم.
سمن جامد، يعني كان جامد كالثلج، مثل الثلج.
جامد،
سمن كان جامدا. وعن أبو هريرة رضي الله عنه قال، الحديث الذي بعده مكمل، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الفأرة في السمن فإن كان جامدا فالقوها وما حولها، وإن كان مائعا ماجي كده فلا تقربوه، معناه كله حرام.
طيب. Hadithi hizi mbili zinafatana, hadithi ya saba na hadithi ya nane. Hapo ni ya pili na ya tatu, sawa? Hadithi ya saba na ya nane zote zinakuja kwenye maana moja. Tayib, tunaanza hadithi ya kwamba ipokea kwanza Maimuna radhiallahu anha ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema anna, kwamba ya hakika ya panya, sawa, kwa panya nini? Panya ilianguka katika nini? Katika samni, mafuta ambayo, sawa, mafuta ya samni, tunaelewa sawa, ilianguka katika yale mafuta ya samni, famatat fi, hiyo panya ikafia ndani ya nini? Yale mafuta ya nini? Ya samni. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anha, akaulizwa Mtume juu ya haya mafuta. Mtume, wasemaje juu ya haya mafuta ambayo ndani yake pameanguka nini? Hii panya, sawa. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba alquha, chukueni hiyo panya mtupeni, wa mahaulaha, na yale mafuta ambayo yaliyozunguka yaliyo yani pembezoni mwa nini, mwa ile panya, yani yale mafuta ambayo yako pembeni ya ile panya fanya nini, ambapo imeangukia kwa. Mathalan tuchukulie kwamba mafuta yako kwenye ndoo au kwenye safuria au kwenye nini, sawa. Panya ikaanguka, sio kwamba utamwaga mafuta yote kwa ujumla, sawa, elewa sawa sawa. Ile sehemu ambapo iliyoko karibu na ile panya ndipo ambapo unazoa una yamwaga na penyewe. Imeeleweka sawa sawa. Kisha Mtume akasema wakuluhu, yaliyobaki mafuta yatumieni muyale, sawa. Hii ni hadithi hii. Hadithi ya pili, Anasema kwamba rawahu al-Bukhari, imepokelewa hadithi na ya Imam Bukhari na Imam Ahmad akazidisha kwamba na Nasai kwamba fi samnin jamidin, katika mafuta ya samli ambayo yaliyogandana. Sawa, mafuta ya samli yaliyogandana. Tayib, tusome hadithi ya kufuata ili kuja kubainisha, yani tuweke furuqa ambazo zitakuwa nyepesi kuweza kuhifadhi hukumu ya haya masala. Hadithi ya pili amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasemaje? Idha waqa'atil fa'ratu fi samni, pindi ambapo panya itakapoanguka kwenye nini? Kwenye mafuta nini? Ya samli. Sawa. Fa in kana jamidan, ile hadithi ya kwanza inakuja kufasiriwa na hii hadithi ya pili. Hayo mafuta endapo kwamba yatakuwa ni yenye kugandana, yani fa nini? Mfano kama yani imegandana gandana mafuta, sio yale mafuta ambayo yako maji maji, la, ambayo yamegandana, samli tunaifahamu. Ikiwa kwamba imegandana, faalquha wama haulaha, basi chukueni huyo panya mtupeni na yale mafuta ambayo yaliyoko kando ya yule panya, yani yaliyoizunguka yule panya kando zake, yazoeni, yachukueni, fanya nini? Yatupe. Imeeleweka sawa sawa? Hali ya kwanza mafuta yakiwa yamegandana. Tayib, endapo mafuta yatakuwa hayajagandana, ni ya maji maji, itakuweje? Ndio Mtume akasema kwamba wa in kana mayian, mayian au maian, yani yani sawa sawa, maian au mayian, yote inakuja kwenye maana moja, sawa.
مايعا أو مايعا
Fala taqrabuhu, Mtume anasema kwamba msiyoyakurubie hayo mafuta. Umeelewa sawa sawa? Hukumu inabadilika. Hukumu iko aina katika mafungo mawili. Ikiwa kwamba haya mafuta ya samli haya yatakuwa yenye kugandana na ule panya akaanguka hemo, basi mchukue panya muondoe na umtupe, na mafuta yaliyoko kando zake yazoe, fanye nini? Uyatupe. Inaeleweka sawa sawa? Yatakayobaki mafuta basi afanye nini? Yatumie. Hii ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, endapo kwamba mafuta haya yatakuwa sio yenye kugandana, itakuweje? Chukua panya mtoe, mtupe, na mafuta ya mwage, usiyatumie tena. Imeeleweka sawa sawa? Naam.
واضح الآن؟
Imeeleweka jamani?
لو شخص يبيع الحليب هذا
Mathalan, hapa inakuja masala mengine. Je, hii hukumu ni ya mafuta tu yenyewe peke au si ya mafuta? Imeeleweka sawa sawa? Hadithi inaweza ikaja kuzungumzia kitu kimoja lakini ikachukua vitu vingi. Ndio Sheikh anatoa mfano. Je, ikiwa kwamba mtu anauza maziwa,
يبيع الحليب
mfano mtu anauza maziwa,
وجاء الفأرة هذه
ikaja mfano panya ikaja
وقع في الحليب
ikaanguka kwenye yale maziwa, panya ikafia ndani ya yale maziwa,
ومات. حليب بيدو هذا لتر 20 هذا،
yani bido ya litri ngapi? 20.
ماذا يفعل؟
Atafanyeje? Khalid, utampa hukumu gani mtu akafetie? Aha. Qala yastakhruj wa in kana ma'ian khalas yatrukuha kama.
أيوة يخرجه. أيوة ولو بات في الثلاجة.
Tayib, ikiwa kwamba atakuwa ya mgando,
لو قال هذا ما جي شيخ مقال
La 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 la, maji maji fiu fiu ni kivuguto farq.
الله أكبر. طيب الله أكبر.
Hapa inaongeza kama ni ndani ya dumu,
هذا
Naam,
kama pale imeanguka ndani ya dumu, kama iko ndani ya dumu, sasa itakuwaje au mafuta
Itakuwa je mafuta ni ya maji au ni ya mgando?
ya maji tutayatupa
Ya maji, ikiwa ni ya maji khalasi, hukumu tayari shatueleza. قال مثلا الجالون حق المياه أبو 20 لتر.
أيوة
طيب وقع الفار داخل ثم الجالون هذا ما فقط maji au
ما يعني ما فقط.
ya maji
ما ومات فيه, ikakufa panya
أيوة ومات.
itakufa pale.
أي ما هذا حرام خلاص.
tayari au yatumii tena.
ما الفأرة الميتة هذه حرام.
Yani lana hii panya imeshakufa imekuwa nini? Mzoga, si ndio? Imekuwa tena mzoga, sawa, tayari imekuwa ni haramu.
فلو كان جامد
Haya, ikiwa kwamba haya maji sio kwanza maji au utasema kwamba ni ya mgando, la, tuchukue kwamba ni kitu cha mgando, maziwa, sawa, kivuguto, sawa. Haya imeanguka imo panya, itakuweje?
فلو سقط في هذا
Ikiwa kwamba hiyo panya itaanguka kwenye hayo maziwa hayo ya mgando, itakuweje?
ما يتحرك هو.
Taib, panya haitotembea, itabaki sehemu moja, sawa, itakuwa imegandia pale pale kwenye yale mafuta, yale maziwa.
فلو مات هكذا
Hiyo panya endapo itakufa,
نخرج أماكن الأرجل هذا.
Yani sasa ambapo panya itakuwa ipo, mathalan panya imeangukia hapa hapa, sehemu ambapo panazunguka ile panya, tunaondoa yale maziwa fanya nini yako kando, yaliyobaki tufanye nini? Tunatumia.
واضح هذا؟
Imeeleweka sawa sawa?
مثل هذا.
Mfano wake,
لو بقرة
yani mfano ng'ombe
ذهب إلى مكان بركة، تعرف بركة؟ بركة ماء كبير.
Yani mfano ng'ombe imeenda sehemu ambapo kuna maji ambayo yako sehemu moja. Mfano wanaita mkirundi umugezi, mgezi wa maji, sijui mkiswahili tufasiri aje. Sawa. Aha, mto wa maji, sawa, au maji yametega sehemu moja. Tayib.
فسقطت البقرة وماتت هنا في البركة هذه.
Tayib, hii ng'ombe ikafa ikaanguka kwenye yale maji, itakuweje?
هذا الماء كله فسد.
Haya maji yameharibika.
لكن لو ماتت في الخارج هناك،
Lakini ng'ombe ikafa kando za kule za yale maji, sio kwenye yale maji ndani, karibu yake pale. Yani mfano hapa maji yanaishia hapa, ikafa mahala kama hapa, yani nje ya maji, sio ndani.
خارج الماء، الماء جيد.
Haya maji hakuna tatizo,
إلا إذا انتفخت،
ila pindi ambapo hii ng'ombe itakapopasuka, yani tumbo likavimba, ikafanya nini? Ikapasuka.
فأكل منه الكلاب.
Yani mathalan imbwa zikaja zikaila katika ile nini, ile ng'ombe yani.
فجزء منه
Yani kipande katika ile ng'ombe,
سقط في الماء،
kile kipande cha ile nyama ikaanguka kwenye nini? Kwenye maji.
فسد الماء.
Tayari maji fanya nini? Yamebadilika, yameharibika.
واضح الصورة؟
Imeeleweka sawa sawa?
ما يفهمون السمن بس.
Msifikiria kwamba hukumu hadithi tunaisoma ni samli tu yenyewe peke. Huu ni mfano amepigia ambao unakusanya hukumu ya vitu vyote mfano wake. Yani kilugha au yani qaida katika usul al-fiqh kwamba hii ni qaida ambayo yani khasa yufidu madha al-umum. Umeelewa sawa sawa? Ni kitu khasa kazungumzia Mtume, lakini ina yufidi, yani inakusanya vitu vingi kwa ujumla. Naam.
حديث الرابع.
Tayib, ni hadithi ya nne ambayo ni hadithi ya ngapi? Hadithi ya ngapi? Ya tisa, ya tisa.
التاسع.
Naam.
يقول أبو الزبير هذا قال: سألت جابرا رضي الله عنه عن ثمن السنور. السنور هذا القط، ال cat. نياو هذا.
Paka.
عن ثمن السنور والكلب، الكلب مر معنا. فقال: زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، نهى. قال: لا، لا تبيع قطة ولا تشتري قطة، ولا تبيع كلب ولا تشتري كلب.
Hadithi ya Mtume sallama ambayo inafuata ya tisa kutoka kwa nani? Abi Az-Zubair. Anasema kwamba qala, alisema alimuuliza Jabir Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako thamani ya mtu kuuza au fanya nini? Kuuzisha. Kuuzisha nini? Paka. As-sanuri, yani katika yani mifradati ambayo tuelewe. Ima Sudan aita kadisa. Sudan aita nini? Kadisa. Ndio ita nini? Hii pa nani? Sanur, yani imma uite qittatun au sanur au hirratun au kadisa. Hayo yote ni katika sinaur, sinaur.
Sinaur.
Sinaur, sinaur ni kaona shehe. Kuna sinar. Sinar ni kaona shehe hapo. Sawa, ndio anatokea Sudan ita sinar. Sawa.
قطة بس.
Tayeb, المهم tuelewa kwamba
هرة هرة أبو هريرة هرة بس.
Sawa. Aliulizwa au Jabir alimuuliza nani? Mtume sallama kuhusikana mtu kuuza ama kuisha nini? Paka. Je, unasemaje Mtume mtu kuuza paka au kuiuzisha paka? Unasemaje? Walkalb, vile vile kuuza nini? Mbwa au kuuzisha mbwa. Anasemaje? Unasemaje ya Rasulullah? Mtume akasema zajara, ai Mtume alikataza hilo, yani akalikemea hilo. Sawa, akalikemea jambo hilo mtu fani kuuza na kumana. Tahadhari kwetu, mtu usiuzishi wala usinunui nini paka au mbwa.
واضح؟
Imeeleweka sawa sawa?
الحكم واضح.
Yani hukumu imeeleweka sawa sawa?
الحديث الخامس.
Naam. Wazada illa kalb.
إلا كلب صيد. طيب لا بأس. والنسائي وزاد إلا كلب صيد، هذا فيه خلاف بين العلماء.
Naam.
كلب إيه؟
الصيد.
كلب صيد وكلب البوليسي. إيش يسمى كلب البوليسي؟
معلم.
هؤلاء كلهم معلمين. في كلب صيد وكلب بوليس، الكلاب هذه. كلب الحراسة، إيش يسمى الحراسة؟
هذا معلم نفسه. نفس المعلم يعني.
المهم.
Sasa kwamba Imamu Nasai katika hii hadithi akazidisha illa, akaweka istithna. Akaweka Mtume akazungumza kaida kisha afanya nini? Istithna. Akaweka akabagua kitu fulani. Kitu gani? Akaweka isipokuwa Kalba saidin, isipokuwa mbwa yule ambaye anayetumiwa kwenda kuwinda, isipokuwa mbwa ambaye anatumiwa kwenda kwa nini? Kuwinda. Na huyu ni miongoni katika mbwa ambao wametofautiana, kuna utofauti baina wanazuoni, lakini sio masala ya kuweka basti katika masala haya. Yani huyu anaweza kuwa mbwa ule wa kuenda kuwinda, sawa, mtu anatumia kwenda kuwinda, au yule mbwa ambaye mapolisi wanatumia, sawa, ambaye amelelewa akafunzwa na nini, wanatumia wana. Mfano utakutana mathalan sehemu ambapo kuna madroge, mambo kama hayo, watumia zile mbwa au kwenye sehemu tofauti. Huyu inajuzu kama ilivyo kwenye hii hadithi, mtu kufanya nini? Kununua au kuuza.
هذا موجود الآن؟
Lakini haya yapo kwa sasa, mtu anatumia mbwa kwenda kuwinda.
موجود؟ طيب إذا إن شاء الله إذا وجدت كلب صيد معلم تشتري لا بأس.
Ukimpata unaweza ukamnunua, sawa. Lakini sio mtu umpate uende ukamfuge ndani, la, tahadhari.
الحديث الخامس.
Hadithi ya tano ambayo ni hadithi ya ngapi? Ya 10 hapo.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha alisema,
جاءتني بريرة. هذه بريرة هذه يعني إحدى الموالي، يعني هي قريبة لعائشة جدا، صديقتها كده وصاحبتها عندها خيمة في المسجد. المهم فقالت: كاتبت أهلي على 9 أواق، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانهم فكاتبوا من علمتم فيهم كان عندهم شيء اسمه المكاتبة، تكاتب ثم تكون حر يعني.
خير.
على 9 أواق في كل عام أوقية، فعينيني ذا مساعدة. فقلت إن أحب أهلك أن عندها لهم ويكون ولاؤك لي، ففعلت. سأفعل.
Ambia hadithi inafuata inatokana na kisa. Hichi kisa ni cha baina ya mwanamke ambaye anaitwa Barira pamoja na nani? Na Aisha radhiyallahu anhuma. Sawa, Barira pamoja na nani? Na Aisha. Tayib. Kipi ambacho kilitokea? Barira huyu anasema Aisha, alinijia Barira, jaatni Barira tu. Alinijia nani? Barira. Faqalat, akasema Barira kwamba katabtu ahli ala 9 awaqin, kwamba nilifanyiana mkataba na watu wangu. Sababu huyu Barira alikuwa ni nani? Ni kijakazi sehemu fulani. Sawa? Huyu akaandikiana mkataba. Zama hizo za kabla alikuwa mtumwa au kijakazi anaweza akafanyiana mkataba na watawaliwa wake, yani bosi wake, sawa, kwamba mimi nataka mniache huru kiwango kiasi gani? Kiwango kadhaa hichi na hichi, sawa. Kisha anatumikia pale ambaye mimi nitakuwa nawalipa kwa kiwango kadhaa kadhaa, hadi atakapotimiza kile kiwango anakuwa nini? Anakuwa huru. Hii ni katika masala ambayo ya kifiqh inaitwa almukataba, sawa. Masala ya mukataba yani baina nani? Baina ya mtumwa au kijakazi pamoja nani? Na wanaomtawalia. Almuhimu tumeelewa maana yake, sawa. Huyu Barira sasa alikuwa ni kijakazi, akaandikiana mkataba pamoja na watu gani? Na watu wake ambao ni ahli, akusudia wanaomiliki, ala 9 awaqin, kunako 9 awaqi, yani hili ni fungu maalum ambalo ilikuwa inahesabiwa kwalo, yani thamani huo wakati au pesa zao hicho kipindi. Tayib, qala fi kulli amin uqiya, yani nikawa nimehesabia nao 9, yani mafungo mangapi? Matisa ambayo ni sawa sawa na uqiya, lakini kila mwaka niwe nawapa fungo ni ngapi? Limoja limoja. Bimaana atawatumikia miaka mingapi? Mitisa, ili akamilishe yote, sawa. Kisha asema huyu Barira akaja kwa Mtume sallallahu ambaye akamkuta nani? Aisha, akaja kutaka fa'ainini, anataka msaada, nisaidizeni niweze kumaliza hilo deni, sawa, au mkataba wa kwangu ule makubaliano, ili nikuwe nini? Uhuru. Qul faqultu, anasema kwamba nikasema nani? Aisha anasema nikasema, in ahabba ahluki, ikiwa kwamba watu wako, yani wale ambao wanakumiliki, watapenda niweze kuwahesabilia niwalipe zote, yani hizo pesa zote nizitoe njiani, wayakun, kisha utawaliwa wako wewe ukawa juu ya nani? Juu yangu mimi Aisha, naweza nikafanya hilo.
واضح كده؟
Umeeleweka sawa sawa?
ولاؤك لي، الولاء هذه قال النبي عليه الصلاة والسلام إنما الولاء لمن أعتق. يسموه الولاء، يعني أعتق أبو بكر الصديق رضي الله عنه بلالا.
نعم.
أعتق بلال ومجموعة زنيرة ومجموعة من الموالي، أعتقهم أبو بكر الصديق. فلو في شخص أعتق شخص قال له أنت عبد تعال أنا أعتقه لوجه الله ذهب، أصبح الولاء لمن؟
الذي أعتق هذا. إذا مات مثلا بلال رضي الله عنه، اشتغل عمل أموال كثير ومات، يعتبر أبو بكر الصديق من الوارثين، من الوارثين، يرث هذا الذي أعتقه. واضح؟
إذا لم يكن له
أي طبعا هو في عبد كده، هذا أمر آخر.
طيب.
لكن نحن نتكلم عن ماذا؟ الولاء، نكاح وولاء ونسب في الوارثين. أسباب الميراث الورى ثلاثة، كل ربه الوراثة، نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب.
يحق الميراث
نكاح وولاء يسموه الولاء من الولي، في الرحبية، يعني إمام الرحبية.
الرحبية،
طيب المهم ولاؤك لي، فعائشة قالت لنا الولاء بتكون حقتي أنا، أنا بساعدك ما في إشكال، بدفع لهم 9 وقية الآن، لكن الولاء لمن؟ لي أنا. لو وافق خلاص، واضح؟ فعلته. فذهبت بريرة إلى أهلها، ذهبت إلى الجماعة مملكوها، فقالت لهم فأبوا عليها، ذكرت ما أشرت عائشة هنا. فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس موجود، لما رجعت مرة أخرى لعائشة أن كان موجود، فقالت إني قد عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا يكون الولاء لهم. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم بالخبر بالموضوع، فقال عليه الصلاة والسلام: خذيها واشترط لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، ما بال رجال اشتروا شروطا ليست في كتاب الله، ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط، 100 شرط. قضاء الله أحق، قضاء ربنا ده الأحق الذي ينبغي أن يكون، وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن للمرة الثانية، هذا الكلام مكرر متفق عليه.
أعتق. طيب، Tumeelewa kisawasawa mwanzo kwamba Barira amekuja kutaka nini? Msaada. Anataka msaada kwa nani? Tayeb. Ameshakuja kutaka msaada kwa Aisha, akamjibu vipi? Tuelewe kwanza, tukisahau hapa mwanzo hivi achini vitatuchanganya na wenyewe. Anamwambia Barira anamtaka nini? Msaada. Aisha akamkubalia akamwambia aje? Aha. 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 Aiwa. Imeeleweka sawa sawa. Aisha akamwambia Barira, nenda kwa watu wako ukawaambie niko tayari kuzitoa zote zote kwa ujumla, sio tena mpaka kila mwaka kila mwaka kila, la, kwa ujumla ile pesa mliokubaliana yote kwa sasa hivi, ili wafanye nini? Wakuache. Lakini alwala, panakuja sasa kitu ambacho inaitwa alwala. Alwala maana yake nini? Alwala maana yake ni, tuachukulia mfano ili eleweke. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alipokwenda na kumtazama Bilali anapoadhibiwa, alienda kwa wale ambao walikuwa wakimwadhibu akamwambia aje, nipo tayari. Huyu mtumwa mnamuuza ngapi? Ambia mimi, wakamwambia wale wenye kumwadhibu tunamuuza kiwango kadhaa hizi na hizi. Akaambia chukueni pesa ndo hizi na muacha awe huru kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuacha awe huru, bimaana sio kwa ajili ya kuja kumiliki. Umeelewa sawa sawa? Bimaana alwala ni mtu kumwacha huru, kumwachisha huru mtumwa au kumwacha huru mtumwa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo kisheria kuna mafungamano na ahkamu na hukumu zinaambatana na hili. Hili tutakuja kulipata hukumu yake ipi? Sheikh akatusomea mashairi katika kitabu ambacho kinaitwa Ar-Rahbiyya. Hichi kitabu ni kitabu cha mirathi. Kitabu cha nini? Cha mirathi. Sababu za mtu kumiliki mirathi ama sababu za mtu kumrithi mwenzie ni sababu ngapi? Tatu. Sababu ngapi? Tueleweke sawa sawa. Hadithi hii ina mafungamano na milango mingi tofauti, lakini katika hayo tunazungumzia ambayo Sheikh akasema kwalo. Sababu za mtu kumrithi mwenzie ni sababu ngapi? Tatu. Sababu ya kwanza ni nasaba baina ya mwenye kurithi na mwenye kurithiwa. Umeelewa sawa sawa? Sababu ya kwanza an-nasab. Sababu ya pili ya mtu kumrithi mwenzie ni an-nikah. Sawa? Ni mtu kuoa, yani ile ndoa ipatikane, sawa? Huyu kaoa kwa huyu, sawa? Huyu mathalan ameoa, ni mwanaume ameoa kwa hii familia, tayari wamejenga nini? Umoja na undugu baina yao. Hii imekuwa sababu ya hii familia kwenda kurithi huku, papatikana nini? Ndoa hapa katikati. Imeeleweka sawa sawa? Sababu ya tatu ndio hili sasa, alwala. Hili jambo linaloitwa nini? Alwala. Bimaana ni mtu atakapomwacha mtumwa huru Kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtumwa ni lini ambapo mtu atakuja kumrithi huyu mtumwa? Umemwacha huru, ameenda kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, umetoa pesa yako. Lini utakuja kumrithi? Utakuja kumrithi pindi ambapo huyu akaishi, lakini huyu alipoishi naona, lakini akawa hana warithi wa kuja kumrithi. Sawa, wewe na huyu ambaye uliyemwacha huru mna nasaba ya familia. Jamani, tuelewe sawa sawa, mna nasaba ya familia. Haya, ameoa kwa huyu, ameoa kwa huyu, bimaana hakuna. Inakuja lile jambo nini? Alwala, ambalo hili linakuja pindi ambapo huyu ambaye atakuwa hana warithi, basi yule ambaye aliyemwacha huru ndio ana haki ya kuja kufanya nini? Kuja kumrithi. Imeeleweka sawa sawa? Haya, tunaendelea sasa kwenye hadithi. Aisha akasema hivi, sharti yangu ni ili wewe walau ya kwako iwe juu ya nani? Yaani kisema neno wala tumeshaelewa maana yake, si ndio? Hii wala ya kwako iwe juu yangu mimi, yani iwe juu ya nani? Ya Aisha. Tayib, faalt, na niko tayari kuweza kulitekeleza. Barira akatoka akaenda kule, fadhahabat Bariratu ila ahliha, Barira akatoka akaenda nini? Kwa familia yake. Faqalat lahum, Barira akasema kuwaambia, yani anaambia watu gani? Familia wale ambao wanaomiliki kule, kwamba ni kadha wa kadha, nipata mtu ambaye yuko tayari kunilipia. Akawasimulia yeye na Aisha kilichotokea, lakini wale faaba, wakakataa kwamba hilo haliwezekani. Kama yuko tayari akulipie uwe huru, lakini sisi ndio tuwe na wala, sisi ndio tufanye nini? Tumiliki ile wala. Maana ukifa sisi tufanye nini? Tukurithi, kama hutakuwa na mrithi yeyote. Umeelewa sawa sawa? Taib, anasema kwamba fajaat min indi Barira, akarejea mara ya pili tena kutoka kwa watu gani? Kwa wale ambao wanaomiliki ile familia kule. Akaja kwa nani? Kwa Aisha kumwambia matokeo au majibu ya lile ambalo alilolizungumzia Aisha. Alipokuja mara ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo na yeye amekaa sawa, amekaa sawa ndani ya nyumba. Faqalat, kisha Barira akasema, asemaje? Inni qad aradtu dhalika alayhim, nimeenda ewe Aisha nikawaelezea yote ulioniambia kwamba ni kadha wa kadha, niache niwe huru ulipe zote, lakini wala iwe juu yako. Asema nilipoambia, faabau illa an yakuna alwalau lahum, wakakataa wakasema kwamba haiwezekani, ni sisi ambao atoe hizo pesa, lakini wala ya kwako itabaki juu ya nani? Ya kwetu sisi. Bimaana wao ndio fanya nini? Watakao mrithi, kwa hukumu zingine zitakao endelea juu ya alwala. Tayib, fasami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akayasikia yale maongezi baina ya nani? Aisha na nani? Na Barira, sawa. Faqal, kisha Mtume akasema khudhiha, mchukue wewe Aisha, sawa, bimaana lipa hizo pesa umchukue. Washtariti lahum, kisha wawekee hizo sharti, yani wawekee sharti ya kwamba lazima wala itakuwa juu ya nani? Ya kwangu mimi Aisha. Fa innamal wala, Mtume si akamwambia sasa, fa innamal wala'u liman a'taqa, kwani wala wa mtu, yani mtu kumiliki mwenzie kile ambacho anamiliki baada ya kufariki, ule wala ambaye anakuwa sawa na hakamu tumezungumzia hapo kabla, inakuwa juu ya nani? Itakuwa juu kwa yule ambaye aliyemwacha mwenzie nani? Huru. Imeeleweka sawa sawa? Ili neno akalisema mara ya kwanza. Fafa'alat Aisha, Aisha akalitekeleza maagizo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama, kisha Mtume sallama akasimama fi nnasi. Baada ya hapo Mtume akasimama akawajia watu, yani akasimama msikitini mbele za watu akasemaje? Fahamidallah, akaanza kumshukuru Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifia. Thumma qala, kisha Mtume akasema amma ba'du, ama baada ya hayo, ma balu rijalin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, iweje kwa watu ambao wanaoweka sharti ambazo hizi sharti hazimo ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani au mabalu ikakuta takwa ili, yani ulioje maangamizo, yani ni swigha ya kuwatahadharisha watu na kuwakemea watu kutokamana na jambo hilo ambalo kwa lizito. Iweje au ole wao watu ambao wanaoweka sharti ambazo hizi sharti hazimo ndani ya kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma kana min shartin laysa fi kitabillahi fahuwa batil, sharti ya aina yoyote ambayo itakayokuwa mtu akaiweka haimo ndani ya kitabu cha Allah, hiyo sharti ni nini? Ni batil. Inaeleweka sawa sawa? Kisha akasema wa in kana mi'ata shartin, na endapo kwamba huyo mtu ataweka sharti mia ngapi? 100. Sawa. Qada'u llahi ahqqu, hukumu ya Allah ndiyo yenye haki. Wa shartu llahi awthaq, na sharti yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ya kuweza kutimizwa, kuwekwa kwenye matendo, au ndiyo ya uhakika kisawasawa. Wa innamal wala'u liman a'taqa. Alwala kama tulivyosema, yani kule kumwacha mtu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kumiliki lile wala inakuwa juu ya nani? Kwa yule ambaye aliyefanya nini? Aliyemwacha mtu huru.
هذا رواية البخاري. طيب بس أكمل هذا بس.
Haya, tumalizia kaka mwisho.
وعند مسلم قال فاشتريها واعتقيها واشترط لهم الولاء.
Katika hii hadithi tumeisoma ilikuwa ni matamshi ambayo patikana katika ya inda Bukhari, Imam Bukhari. Katika kwa Imam Muslim yeye akasema kwamba ishtariha, mtume akamwambia mnunue kisha muache huru na wawekee sharti ya kwamba mimi ndiye ambaye tafanya nitakaye miliki nini ile wala ya nani, ya yule ambaye niliyemwacha huru.
اشتريها واعتقيها واشترط لهم الولاء. طيب نأذن.
Baada ya adhana inshallah tuendelee.
آخر اليوم 35 الآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. نعم.
Na baada ya kumshukuru Allah kwa mara nyingine, ziada ya rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya haya,
المقصود من هذه القصة
yani malengo ya hichi kisa tulichokisoma,
قضية الشروط التي مر معنا،
yani tunakusudia zile sharti ambazo tulizozisoma siku ya jana.
فأي شرط مخالف للشرع
Kila sharti ambayo inayokwenda kinyume na sheria ni tambua kwamba ni sharti ambayo ilikuwa batil.
فهو باطل. طيب يتابع معنا الحديث السادس.
Tuende kwenye hadithi ya nyingine inayofuata. Ni hadithi ya ngapi? Ya 11 hapo au hapo ni ya 6. Naam.
نكمل هذه الأحاديث إن شاء الله ونصلي ثم نأتي للسؤال الثاني.
Sasa tunasoma hizi hadithi kwa kuzipurua, kisha insha Allah baada ya swala baadaye atakayekuwa na swali kama ada atabaki msikitini, na wengine ruhusa kuweza kutoka ipo. Ambaye atakuwa na swali atauliza baada ya swala.
يقول ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد، فقال: لا تباع ولا توهب الهبة، هذا الهدية، ولا تورث، يستمتع بها ما بدأ له، فإذا مات فهي حرة.
Naam.
بس.
Hadithi hii amepokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yani anasema kwamba alikataza Umar, yani alifanya nini? Alikataza Umar mtu kumuuza mama wa mtoto. Mama wa mtoto ni nani? Mama wa mtoto anayekusudiwa hapa?
هذه مملوكة، هذه مملوكة
Nani mama wa mtoto anayekusudiwa?
والابن حر.
Hapana Sheikh, la abada. Inakusudiwa mama mtoto hapa kusudia ni yule mtumwa kijakazi aliyekuwa unayemmiliki, kisha kwa sababu sheria imekuruhusu kuweza kukutana naye, sawa, ukaja ukakutana naye, yani ukalala pamoja naye kama wewe mwenye kumiliki. Baada ya kukutana naye akaja akazaa mtoto, yule kijakazi ambaye aliyekuzalia mtoto, kusudia hapa ummahatil aulad. Umar alikataza jambo hilo, wale vijakazi ambao waliozalia watoto hao, Umar alikataza akasema kwamba la tubau, hawauzishwi, sawa, wala tuhabu, wala hawatolewi zawadi, kwamba mtu kafanya anakuzawadia hichi kijakazi aisha kuzalia kabla anamkuzawadia mpeleke, sawa, wala turath wala tuwarath. Nadhani shakli huenda sijui hapo ameandika aje kwenye hadithi zenu turath.
تورث بالتخفيف لا بأس.
Tayib, asa kwamba wala huyu hawezi akarithishwa kwa mtu mwingine, sawa. Mathalan weye una ndugu yako, weye ni bosi na huyu ni ndugu yako, unamiliki kijakazi, unafariki. Baada ya kufariki, je, huyu kijakazi huyu ndugu yako anaweza akamrithi akawa kijakazi kwake? Ima haiwezekani. Ndio masala hivi kwamba haiwezekani, amekataza hilo Umar radhiyallahu anhu. Alichokisema kwamba lakini mtu ni ruhusa kwake kuweza kufanya nini, istimtaa, kuweza kumtumia, kufaidika kwake, kama yani kuweza kukutana naye kadri wewe ambavyo utakavyokutakia kwavyo, lakini utakapofariki fahia Hurra, utakapokufa tayari anakuwa nani? Anakuwa huru.
طيب، وهذه في زمان عمر رضي الله عنه.
Ambaye hii hukumu ilihukumiwa na Umar katika zama zake.
وكان يجوز في عهد النبي صلى الله عليه وسلم.
Lakini katika zama za Mtume sallama hili jambo lilikuwa inajuzu.
الحديث الذي بعده.
Ndio hadithi tunayosoma inayofuata inasemaje?
يقول جابر رضي الله عنه قال: كنا نبيع سرارينا، أمهات الأولاد يعني الترجمة سرارينا، والنبي صلى الله عليه وسلم حي لا نرى بذلك بأسا.
Anasema ya kwamba katika zama za Mtume sallama, Jabiri, tulikuwa ni wenye kuwauza sararina. Sawa, sararina ni jamu saria. Sawa, jamu nani? Saria, ambao ukisoma hata Qur'ani aya zipo ambao ni saraya au saria. Almuhim, qala, tulikuwa tunawauza hao vijakazi wetu ambao waliotuzalia. Ndio kabisa mama ana saria au sararina ummahati aulad, wale vijakazi ambao walifanya nini? Waliotuzalia watoto wetu. Wanabiyu hai, na nabii na Mtume salama akiwa bado yuko hai, bi maana walikuwa wanawauza na Mtume hasemi, hawakatazi wala jambo lolote. Hata qala la nara bidhalika, wala hatuoni tatizo katika jambo kama hilo.
وهذه الآن ما موجودة طبعا.
Taib, lakini hili jambo hapa sawa, hili kwa sasa hakuna vijakazi, si ndio?
بس أفهموك أحكام بس.
Ili tunalisoma kwa sababu gani? Lisome kama hukumu uielewe, lakini kwa sasa ala ardhi alwaqi' jambo hili halipo.
الحديث الذي بعده.
Hadithi ya kufuata.
يقول جابر رضي الله عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع فضل الماء، رواه مسلم في رواية، وعن بيع ضراب الجمل. فضل الماء، أنت اكتفيت، أخذت كفايتك، اترك الماء، ما تقول لازم أبيع.
Ambia hadithi inatokana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma alisema alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallama mtu kuuza fadli alma. Fadli alma nakusudia maana yake nini? Na kupigieni mfano ieleweke, sawa. Wafasiri wakafasiri wafasiri wa hadithi wakasema kwamba mathalan kuna nafasi, kuna mto wa maji, sawa, ili eleweke sawa sawa, yani ni maji hapo. Sasa kwamba tukienda tafsiri ya jumla tani au maneno hapo kwamba alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza maji ambayo yaliyozidi, mafani maji yaliyozidi. Lakini hapa inayokusudiwa ni maji ya aina gani? Washereheshaji wa hadithi wakasema kwamba maji yanayokusudiwa ni mfano ni yale maji ambayo mtu asiyoyamiliki, yasiyo nini, yasiyomilikiwa na mtu. Mathalan kuna mto hapa wa maji, sawa, umeeleweka sawa sawa. Kuna mto hapa, huyu mto kuna yote ambaye anaumiliki hapa eh? Wewe unachotakiwa nenda uchukue kadri na kile ambacho utakachoweza, kama ni maji yako ya kunywa, kama ni ya kupikia, chukua, lakini yale ya kuzidi usije ukawekea watu hukumu kwamba lazima mtaanza kulipa kwenye huyu mto. Imeeleweka sawa sawa? Ndio makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Naam. Na vile vile inaendelea kwamba wazada fi riwaya, na ikazidisha katika riwaya nyingine kwamba wa an bai'i dhirabil jamali, na vile vile mtu kununua nini? Dhirabil jamali. Hapa ina maana pana kusudia ma al jamal.
أيوه، في الحديث الثاني هذا يأتي جيد.
Unaona hii hadithi, hichi kipande cha hadithi kimeongezwa. Soma hadithi ya kufuata ndio utaelewa maana yake yote, inakuja kwenye maana moja. Sawa, inasemaje?
يقول ابن عمر رضي الله عنهما: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عسب الفحل. يهود الماء، يعني إنه الآن أنت عندك الفرس الذكر. فرس الذكر، إيش الذكر يعني؟
Ya kiume.
أيوه، قوي جدا. وأنت عندك أنثى، واحد عنده أنثى هناك. يأتي يستأجر الذكر ليومين كذا، يستأجر الذكر ليومين 3 أيام من أجل أن تحمل الأنثى من ذاك الذكر. الآن هو باع المني، يعني باع المني. هذا ما يجوز. مثل هذا الأمبوزي، هذا ذكر الأمبوزي ماذا يسمى؟ التيس هذا. التيس وذكر الأنقامية ذكر أنقومبي هذا الثور. كله هكذا. هنا ذكر بس الجمل، لكن كله هكذا، كله ما يجوز، ما يجوز تبيع المني هذا شيء.
Sahihi. Asema hizi hadithi ya tuliyosoma na Nabii sallama wa an bai'i dhirabil jamali, ya kwanza riwaya ile kwa Muslim nyingine, hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo anasema kwamba na Rasul sallama an asbil fahli, sawa, au asbi alfahli, kwamba Mtume sallama alikataza mtu kuuzisha manii ya nini, ya ngamia au punda, sawa, au mbuzi au ng'ombe, yani mnyama wa aina yote. Mtu mathalan una ngamia wako, una mbuzi wako, una kondoo wako, Huyu farasi kila kitu sawa, huyu ni wa kwako na nini? Wa kiume. Yule mwenzio naye ana mbuzi wake wa nini? Wa kike. Anakuja ambia huyu mbuzi wangu mimi nataka azae, sina wa kiume, nitamtoa wapi? Kwa hiyo nakuja kwako, chukua hizi pesa, namkodesha huyu akalale siku mbili, akakutana na ule mbuzi wangu, kisha awefanya nini? Kufanya nini?
Patia ujauzito.
Kumpa ujauzito yule ili afanye nini? Kupata yule kizazi, sawa. Yaani bi maana huyu mtu amenunua nini? Amenunua mbuzi, amenunua manii.
Nani?
Amenunua manii. Kwa hiyo Mtume amekataza jambo hili, sawa, sio tu kwa farasi, la, kwa minyama wote kwa ujumla.
Mbona ndio vinadumu sasa?
واضح؟
Na?
Mbona ndio vinajaa duniani?
ده هذا موجود؟ هذا موجود الآن؟
Kuku wanafanyaga hivyo?
إيه خطير، هذا ما يجوز.
Haijuzu jambo hilo.
طيب الحديث الأخير نختم.
Haya ya mwisho, hadithi ya mwisho ili tuswali.
وعنه عن ابن عمر رضي الله عنهما
Vile vile kutoka kwa Ibn Umar anasema kwamba
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع بيسموه حبل الحبلة، اللي هو وكان بيعا يبتاع أهل الجاهلية. كان الرجل، هذا الشرح هنا، يبتاع الجزور، الجزور الجمل نفسه، إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. لاحظت كده؟ هذه متفق عليه. يعني نتاج النتاج يسموه في الفقه، نتاج النتاج. الآن النقامية موجود في البطن، ما في شيء. هو مش يشتري الذي في بطنه، لا، ينتظر الذي في بطنه يحمل ثم يخرج ثم يحمل الذي خرج ثم يشتري ذاك. هذا بيع نتاج النتاج.
يعني
ابن الابن الذي ما جاء.
أقول الحفيد.
أيوة.
طيب، Mtume katika hadithi anasema kwamba alikataza Mtume sallama biashara inayoitwa habalil habala. Maana yake nini? Maana yake ili uelewe, ndio Mtume akaifasiri hapa mbele. Maana haya maneno akasema kwamba wakana bai'an, na ilikuwa ni biashara ambayo yatabayaahu ahlul jahiliya, wanayoitekeleza hiyo biashara kuuziana zama za nini? Za ujinga, watu wa zama za ujinga. Tayib, ilikuweje? Kana ar-rajulu, alikuwa mtu yabta'u al-jazur, anamchukua nini? Ngamia. Sawa, anamnunua ngamia. Lakini huyu ngamia anayemnunua hamnunui yule ngamia kama ngamia, la, ila an tantuja au ila an tuntaja an-naqa. Ushasikia? Anamnunua huyu ngamia, sawa. Kisha si kwamba yeye malengo yake ni kumnunua yule ngamia, la, bali anamsubiria yule ngamia akishazaa, sawa, unaeleweka? Akishazaa yule ngamia, huyu mtoto na yeye akishaleta nyingine mtoto, ndio anachukua yule mtoto, bi maana aleta mjukuu wa yule aliyemchukua kabla. Umeeleweka sawa sawa? Hii ni biashara ilikuwa katika zama za nini? Za ujinga. Mtume alikataza jambo kama hilo. Kisha akaweza kwa hivi, thumma tuntaja allati fi batniha, kisha yani ili yule aje kupata matunda au mazao ya yale ambayo yatakayotoka katika tumbo lake. Hii ni moja kati ya tafsiri ambazo wanazuoni wametafsiri. Wengine wakafasiri tafsiri nyingine ambayo na yenyewe inakuja kwenye maana hii. Mathalan Sheikh Ibn Uthaymeen akafasiri katika kitabu chake kinaitwa Fathu al-Ikram, yani nasahau Fathu ya sharh ya Bulugh al-Maram, ana kitabu chake Fathu, nasahau gisi inaitwa, yani jina la akafasiri, yani katika tafsiri nyingine, hadha fi tafsiri thani hatta yakun mafhum. Tafsiri nyingine sasa kwamba ni katazo mtu kununua, yani Mtume sana kaonya na kukataza mtu kununua kitu ambacho kilichomo ndani ya tumbo la nini? La mnyama. Sawa, mathalan anachukua mtu mnyama ambaye mimi sinunui mnyama, lakini nanunua mtoto ambaye huyu mnyama atakuja kwa nini? Kuzaa. Umeeleweka sawa sawa? Na haya labda kwa zama zetu yakawa yapo, si ndio? Yako. Mimi ambaye huyu mbuzi wako simtaki, nataka mimi yule ambaye atakayekuja kumzaa. Na hapa Sheikh labda atatueleza hukumu kwa nini haya ni makosa. Tayib, lima hadha alhukm la yajuz?
مجهول، هذا مجهول، في جهالة هنا، غرر، سيأتي معنا شيء يسمى الغرر.
Kwa hiyo hapa kwa nini ikawa makosa? Kwa sababu mtu amenunua kitu ambacho asichotambua, majhul, kisichotambulika. Je, atakapozaa huyu mbuzi ama huyu kondoo atazaa mnyama ambaye au mtoto ambaye ni mzima bado yuko hai, ima atakuwa amekufa? Haujulikani. Na Mtume amekataza, akaonya kwamba mtu usinunui kitu ambacho usichokifanya nini, usichokitambua. Kwa hiyo tusali inshallah baada ya swala.
فالعرب كانوا يفعلون طمعا في
Naam.
Zamani walikuwa wanashika mimba mwanamke akioa, atakayezaliwa ndani akiwa ni mwanamke nitaoa, akiwa ni mwanaume atakuwa rafiki yangu.
هذا الشيخ يقول قديما كان في عادة مثلا إيه ما أدركنا ذلك ولا إلا أول مرة أسمع.
هنا؟ نعم.
مثلا البنت تخفى ذلك أنها يعني حاملة.
ليست حاملة.
إيه يعني تظهر نفسها أنها ليست حاملة.
أيوة.
عند الناس.
تخفي الحمل.
إيه تخفي هكذا، تخفي الحمل. ثم يأتي واحد يقول إذا أنجبت أنا سأتزوج الذي ستنجب في إيه في البطن.
أيوة. في البطن. أيوة، وهو يعرف أنها حامل.
إيه حاملة، يعني ما تخفي أو تكون ظاهرة.
أيوة.
إيه إيه يحجزها كده.
يعني هو يحجز يعني. إذا خرج.
يعني mtu anafanya nani hii?
Mke akiwa mke au mke wako akiwa na mimba.
Eh.
Nakuja mimi.
Ndio. Unakuwa unajua ujue.
Sinajua kama mke wako anabeba mimba.
Ndio.
Kitakachozaliwa akiwa ni mwanamke nitasubiri mpaka nioe.
Eh.
Akiwa ni mwanaume atakuwa ni rafiki yangu.
Na mahari anatoa.
Mahari anatoa.
قديما كان في عادة مثلا هذا الشخص يعني شخصان صديقان. طيب هذا الواحد عنده زوجة، الحمد لله هذه الزوجة يعني صارت لها حاملة. طيب بعد ما يعني صار لها حمل، طيب هذا الصديق الثاني للزوج هذا يأتي ويقول خلاص صارت معروف، قال إذا أنجبت أنا سأتزوج، إذا كانت بنتي أنا أتزوج، ويدفع المهر مبكرا.
أيوة.
كان يدفع يحجز يعني.
أيوة.
وإن كان وإن كان ذكرا سيصير صديقا لي.
ذكرا. والمهر ما يرجع.
Ya mahari vipi? Afu yakija mwanaume unamrejeshea mahari? La, ma yarja.
ما يرجع شيء.
Yakun sadiq.
ولو مات.
Na kifa napo mahari unaheba. Yatruk ma fi yani.
ولماذا يفعل هذا؟
Kwa nini kwa hivyo? Ndio kwa ada.
Ilikuwa ni kwamba
Ndio mila za zamani. Aha, بسبب أن لأن النساء كانت قلة جدا.
أيوة يحجز مدري.
إيه.
خير إن شاء الله.
Haya katika matukio ya wazee ya zamani haya. Wakina Sheikh Khalid hawayajui kwa sasa. Tayeb, tusali inshallah. Baada ya swala tuko tunauliza, mwataka kuuliza baada ya swala inshallah.
سبحانك.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika.